Naibu Rais William Ruto ameendelea kutofautiana na msimamo wa Rais Kenyatta kuhusiana na mchakato wa BBI, akisisitiza kuwa baadhi ya yale yanayopendekezwa ni ndoto. Ruto akiongoza wandani wake maeneo ya magharibi ametetea vuguvugu lake la walalahoi.
Naibu Rais William Ruto alikita kambi katika maeneo ya magharibi leo, ziara yake ikianza katika eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, katika mazishi ya Mama Regina Akumu.
Zion Medical Center akakaa huko.
Ni hapa ambapo Ruto alichukua fursa kuendelea kupiga teke mchakato wa BBI, akisema baadhi ya yaliyomo ni ndoto.
Hii 15% ya saa hizi imeshindikana kupatikana. Counties wako na deni ya bilioni 100. Hiyo 35% mnasema itapatikana. Kama 15% imekuwa ngumu, kuna uganga gani itafanyika ndio 35% ipatikane?
Naibu Rais akisisitiza kuwa mamilioni ya Wakenya hawana ufahamu kuhusu yaliyo ndani.
Ukipata
Wakati huo huo, Ruto na wandani wake wa kundi la Tangatanga katika eneo bunge la Matungu pia walikana kuwa vuguvugu la Hustler Nation linalenga kuleta mgawanyiko miongoni mwa Wakenya.
Watu wengi wanapiga makelele, wanasema ho, Deputy President anachochea watu huko chini, anachochea watu maskini. Mimi nataka niwaambie, mimi si mjinga nichochee watu. Mimi nikisema mtu ambaye ni wa bodaboda na ule wa mama mboga asaidiwe, apatiwe pesa ya serikali, afanye biashara, kuna uchochezi hapo?
Upande mwingine, aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto na ambaye alijiunga na vuguvugu hilo hivi majuzi ametaka siasa za uchaguzi wa mwaka 2022 kutoingizwa swala la ukabila.
Sisi hatutafuata maneno ya ukabila tukipiga kura. Kama kuna mtu anataka kiti kutoka kwa kabila lolote, hawa wawe na haki ya kupigania kiti.
Ruto pia amewataka rais na naibu wake kushirikiana kama walivyokuwa hapo awali na kuendeleza ajenda ya maendeleo ya serikali. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.